وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Allah ala itmami shahrikum. Ahbabi fillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tumtukuze, hasatan baada ya kuweza kutimiza neema ya ibada kama tulivyotimiza ibada ya somo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ya kwamba yeyote ambaye atakayefunga basi atakuwa na furaha mara mbili. Qala sallallahu alayhi wasallam, lisaimi farhatan, yeyote aliyeweza kufunga basi ana furaha mara mbili. Farhatun inda fitri, furaha pindi anapofungua. Na naam, leo ni siku ya furaha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda tufurahi. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, tufurahini kwa mipaka tuliyowekewa na sheria ya Mwenyezi Mungu. Na furaha ya pili, farhatun inda liqai rabbih, ni furaha pindi tutakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote aliyeweza kufunga basi ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu atamfurahisha siku ya Kiyama. Naam, umeacha chakula chako, umeacha kinywaji chako, umeacha starehe zako, watafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufurahisha kwa hilo. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya kwamba saumu ni yake, asaumu li wa ana ajzi bih, saumu ni yangu mimi, mtakapofunga basi mtakuwa mmefunga na mimi ndo nitakayewalipa, wa ana ajzi bih. Ibadallah, katika neema Mwenyezi Mungu aliyotujalia ni kwamba ametutumilizia sisi mtume bora, ala wa huwa al-Mustafa Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Na wasia aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo wasia tuliyopewa sisi, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ikufikie yaqin, ei mauti. Mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi atakikana aendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu baada ya Ramadhani, asiache kufunga ati Ramadhani imeisha, aendelee kufunga na aanze na siku 6 za Shawwal. Qala sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan thumma atba'a sita min Shawwal fakaannama sama ad-dahr, yeyote kati yenu atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akapatiliza siku 6 za Shawwali, basi ana thawabu ya mtu aliyefunga mwaka mzima. Na si Shawwali peke yake, kadhalika waweza kufunga siku 3 katika kila mwezi. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala wa inna bihasbika an tasuma kulla shahrin thalathati ayyam, yatosheleza kila mwezi ufunge siku 3 katika kila mwezi. Fa Nifunge siku tatu katika kila mwezi. Wa salatu duha, na niswali salatu duha. Wa naumu ala witri, na niwe nimelala kama nishaswali sala ya witri. Ibadallah, ibada ya sadaka na kusaidia wanyonge haikomei na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaposaidia wasiojiweza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anakusaidia, bali mali yako haipungui kwa kutoa sadaka. Qala sallallahu alayhi wasallam, ma naqasa almalu bisadaqa, haijawahi kupungua mali kwa kutoa sadaka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hal tunsarun au turzaqun illa bisababi fuqaraikum, je, nyinyi mwafikiria ya kwamba Mwenyezi Mungu atawapa nusra na Mwenyezi Mungu atawafungulia riziki zaidi kwa njia nyingine tofauti na kusaidia maskini? Maashara almuslimin, unapotoa sadaka ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukufungulia riziki. Shahru Ramadhani ikiisha, haimaanishi tumeacha kusoma Qur'ani. Yeyote mwenye kutaka kufanya biashara isiyokuwa na hasara, ashikamane na Qur'ani mwaka mzima. Mwenyezi Mungu asema, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu ssalata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur, wale ambao wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kwa kusoma kitabu chake na kusimamisha swala na kusaidia wasiojiweza kwa siri na dhahiri, basi hawa wana biashara isiyokuwa na hasara, na mwenye kufanya biashara na Mwenyezi Mungu hatawahi kupata hasara. Maashara almuslimin, katika ibada bora tuliyokuwa tukifanya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumrudia Mwenyezi Mungu na kumtubia Mwenyezi Mungu. Tauba wadhifatul umr, kumrudia Mwenyezi Mungu ni ibada itakayoendelea nayo mpaka kufa kwako. Ndipo watakikana uendelee kumtubia Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwanadamu haishi kufanya makosa. Kullu ibni adamu khata, kila mwanadamu hufanya kosa. Wa khairul khata'ina tawwabun, na bora katika wale ambao wanaofanya makosa ni wale ambao wanamrudia Mwenyezi Mungu. Kumrudia Mwenyezi Mungu basi ni fursa uliyopewa mpaka mauti itakapofikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha yaqbalu taubata abdin ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu akubali tauba ya mja maadamu mauti haijamfikia na roho haijafika katika koo. Ababu taubata maftuh, babu tauba iko wazi daima wa abada. Usione kumtubia Mwenyezi Mungu ni hasa kwa Ramadhani, ni kila siku. Maashara almuslimin, katika ibada bora tuweza kutekeleza ambayo tuliyokuwa tukitekeleza mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kati ibada ya dua. Pindi Mwenyezi Mungu aliposema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe mtume wangu, watakapokuuliza waja wangu niko wapi pindi wanaponiomba na kuniuliza, waambie fa inni, kwa hakika isiyokuwa na shaka, inni qarib, mimi niko karibu na wao. Ujibu da'wa, niko tayari kupokea dua zao, idha da'an, pindi watakaponiomba. Maashara almuslimin, jiombee nafsi yako khairi ya dunia na akhira, jiombee khairi ya dunia na akhira. Usiwe katika wale ambao hamu yao ni kubwa, wanatafuta dunia na kusahau akhira. Wal akhiratu khairun wa abqa. Amma sifatu almu'min yajma' baina ad-dunya wal akhirah, pindi alipotufundisha Mwenyezi Mungu dua hii katika Qur'ani, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maashara almuslimin.
Na kama umeenda mbele ya haki, na kama mzazi umeenda mbele ya haki, mwombee Mwenyezi Mungu amwepusha na adhabu ya kaburi na mpatie thabati katika kaburi na ampanulie kaburi lake. Maashara almuslimin, wakumbuke wazazi wako ikiwa wako hai na wamekufa. Ahbabi fillah, katika ibada bora ni kuwaombea watoto wako na mke wako au wake zako, na hii ndio sifa ya muumini waliposema rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Na katika ibada bora ni kuombea Waislamu popote walipo, Mwenyezi Mungu awapate nusra pale walipo, hasatan ndugu zetu ambao waliopata madhara waliokuwa katika nchi ya Falastini, wanaopata unyonge na kuteswa katika kila hali. Unaposema Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin.
Amin.
Maashara almuslimin, ni katika sifa bora kuwaombea Waislamu popote walipo.
Amin.
Usiwasahau ndugu yako waliokuwa Falastini, usiwasahau ndugu zako waliokuwa Suria, usiwasahau ndugu zako waliokuwa ardh alhikma al-Yaman, usiwasahau ndugu zako waliokuwa kila sehemu duniani, usiwasahau ndugu zako waliokuwa Rohingya.
Amin.
Ibadallah, katika sifa bora ni kuombea Waislamu popote walipo, ikiwa wako hai Mwenyezi Mungu awape nusra na afya na izza, na ikiwa wamekufa Mwenyezi Mungu awasamehe na waingize peponi. Uwe katika wale ambao wanaosema walladhina yaquluna rabbana.